Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bana, ni time nyingine tena exclusive interview, na leo nitembelewa na moja ya wasanii wa Singeli ambaye wengi tulikuwa tukimfahamu kuwa ni mtoto wa Mama Shea, lakini baadaye tukaja tukafahamu kuwa si mtoto wake. Nikasema kwa nini tusimtafute tukapiga naye story kuhusiana na hiki ambacho mimi nimekiona mitandaoni. Ni kweli kuwa si mtoto wa Mama Shea. Huyu hapa niko naye hapa, anafahamika kwa jina la Duche. My brother, mambo vipi?
Kama kawaida bro.
Toka mwingi.
Unyama mwingi sana.
Mbona kinyonge kama umetelekezwa hivi?
Ah, mna ni kawaida tu, ndo nipogo hivyo. Ndo nipogo hivyo.
Msanii inabidi uchangamke changamke.
Sawa, nitachangamka ya. Nipo fresh. Yeah.
Hivi kwa nini unaitwa Duche?
Ah, Duche ili hapa ili Duche lilikuwa jina la mzee wangu. Ushaona, jina la mzee wangu. Yaani ni babangu mimi, yeye hapo kaka yake. Umeshaona. Jina lake ni Duche. Anaitwa Duche Mohamed. Ushaona. Mimi nikalichukua jina lile pale kwa ajili yeye, mimi ndo alinilea sana kipindi nipo mdogo. Kwa hiyo mimi nikamu appreciate hivyo. Yeah.
Wewe mko ngapi?
Sisi kwetu tupo wanne. Sisi tupo wanne.
Jina lako kamili ni nani?
Mimi naitwa El Bashir Mohamed Ndagula.
Bashir Mohamed Ndagula.
Yeah.
Bwana upite na jina la baba mdogo Duche.
Baba mkubwa.
Mkubwa.
Baba mkubwa Duche. Yeah.
Na wazazi wako wote wapo?
Mimi wazazi wangu watu wa Lindi. Mimi asili yangu ni mtu wa kusini.
Wa kusini.
Yeah.
Sawa. Wengi tumekufahamu kuwa wewe ni mtoto wa Mama Shea, na Mama Shea pia alikuintroduce hivyo kwa watu kwa wewe ni mtoto wake. Baadaye stories zikawa wewe si mtoto wake na vitu kama hivyo, lakini pia kama ambavyo unasema wewe ni mtu kutoka Lindi, eh?
Yeah, ndio.
Ilikuwaje ukatambulishwa kama mtoto wa Mama Shea?
Bwana, kwanza mimi mama yangu Mama Shea nakaa naye sehemu moja. Nimekulia naye, yani nimekuwa sehemu moja. Yeye kaniona mimi nikiwa mdogo hadi nakuwa hivi, ushaona. Mimi na wazazi, yani wazazi wangu mimi, mamangu mimi na mama yake Shea ni watu tu wa karibu, ushaona. Ehe. Afu licha ya hivyo kwenye mazingira haya kuhusu mziki, Mama Shea pia alikuwa ananiona mimi nikiwa naimba tangia nipo dogo hivi, ushaona. Kipindi hicho hata Mama Shea yani hajatoka, lakini masuala ya misamba sijui mambo ya kuchangamka nini alikuwa kitambo tu. Ilikuwa inafikia hatua hata sometime kwenye vile vigodoro vile vya mitaani vile tulikuwa watoto tunaenda, jamani Mama Shea sijui hivi leo tunaenda, ushaona. Ila licha ya hivyo mimi yule ni mamangu ninayemheshimu, ushaona. Na yeye mimi alitokea kunipenda kwa sababu mimi mtaani kwetu yani masuala ya kuimba mimi nilianza muda tu. Ushaona, alitokea kunipenda hivyo na yeye pia alikuwa ni rafiki wa mamangu mimi. Kweli kwa rahisi sana mimi hapa kukutana na Mama Shea kufanya kitu.
Ni kweli kwa Mama Shea si mama yako mzazi kwa maana hiyo?
Kweli kuwa Mama Shea si mamangu mzazi, ushaona, ila ni mamangu wa kunilea, ushaona. Wa kunilea na ananijali kama mwanae hadi leo hii. Ushaona, ananijali kama mwanae hadi leo hii, vitu kama hivyo.
Mara ya kwanza maelezo yalikuwa hayajanyooshwa kuwa Mama Shea si mama yako mzazi bali ni mama ambaye anakulea. Kwa hizi story ambazo zinaendelea sasa kwenye mitandao kuwa watu wanasema kumbe si mama yako, ni ulikuwa unatembelea upepo, kiki na vitu kama hivyo, sijui meneja yako ndo alifanya akakukutanisha ili utrend tu na vitu kama hivyo. Unawaambiaje hao ambao wanasema hivyo?
Kwa kusema ukweli mimi huwaga sana sana sifuatiliagi maneno ya watu wanaozungumza, sababu mimi mpaka nafika hivi ni maneno mengi tu yashaongelewa, huenda tangia nipo kwenye tumbo la mamangu mzazi nishaongelewa sana, ila mimi namtegemea Mwenyezi Mungu. Sana sana nikionaga maneno huwaga naongeza tu juhudi kwamba naamini kumbe nina kitu, kwa sababu naamini mtu asiyesema na watu basi huenda ana kasoro yake. Kwa hiyo mimi hiyo sichukulii kuvunjika moyo au nijichukulia sio mamangu mzazi. Hata kama asingekuwa, hata kama angekuwa ni mamangu mzazi, ushaona. Pia maneno yalikuwepo tofauti hata na hivyo. Tangia hapo tu watu maneno walikuwa wanaongea, lakini yote kwa yote mimi nachukulia kawaida tu, ushaona. Hata angetokea mama mwingine, ushaona, nikawa naishi naye, mimi mama wote duniani ni mama zangu wote, ushaona. Sio Mama Shea tu.
Unapendezwa labda ama unaumizwa na vile vitu ambavyo Mama Shea anavifanya, kwa sababu kuna wengine wanasema Mama Shea anajidhalilisha mitandaoni, kupiga misamba, mara sijui kuongea ongea. Kuna namna wewe huwa inakuumiza ama inakukata, ama wewe huwa unapenda kwa sababu unataka kutembelea upepo wake?
Kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu, sijawahi kuichukulia ile hali anayoifanya yeye kama anavyoichukulia wengine kwamba anajizalilisha na nini na nini. Unaona katika maisha, mimi mama yangu Mama Shea anayajua maisha yake. Sio kana kwamba nayajua vipi, yani ninavyojua maisha yake kwamba ipo hivi. Mama Shea ni mtu ambaye anajitafuta ili mradi watoto wake wapate kufanyaje? Wapate kula. Ushaona, anapambana vile vyote ili mradi watoto wake wapate kufanyaje? Wapate kula. Ushaona, kwa sababu ni kweli ana watoto wangapi? Ana watoto 7. Sasa watoto 7, na ukimwangalia mama kama yule na kaachwa na mumewe, ushaona, katelekezwa. So chukulia hata mfano hata ungekuwa wewe, ungevaa usika wake. Ushaona, ungepambana vyovyote unavyoweza ili mradi watoto wako wafanyaje? Maana wengine wanasoma, ushaona. Wengine ndo kama hivyo wapo shule kama na ndugu zangu, maana ni ndugu zangu sasa. Ndugu zangu ana watoto zake wawili mapacha, Hasani na Huseni, ushaona. Mmoja anasoma, ushaona, anasomea ualimu, ushaona. Sasa kama baba yao amewaacha watoto wa mama anapambana kama vile, ushaona. Yule mtoto anayesoma angesoma vipi? Kama vile watu wanavyomsaidia, umeshaona, mama ndio inakuja watu wanafanyaje? Yaani unakuja yule mtoto wao anapata kufanyaje? Anapata kupata elimu. Kwa mfano kama tuliendaga kule kwa Nandi kule, alipataga hela kidogo, akajichanga, mtoto wake akampeleka wapi? Akampeleka shule, alikuwa anadaiwa 700,000. Ushaona? Sasa 700,000 maisha yetu ya Mbagala huko sio poa, 700,000 si mchezo. Ushaona? Ipo hivyo yani. Kwa hiyo mimi sichukulii kwamba mtu eti anajizalilisha, hapana. Ingelikuwa ni mtu mwingine kabisa, labda yupo na mumewe na watoto wake wanaishi vizuri, yeye mwenyewe anapata kila anachokihitaji, ningeichukulia kwamba nini, ni kweli ni mama anayefanyaje, anayejizalilisha. Ila mimi simchukulii kama anajizalilisha. Kwa ajili maisha yake mama yangu najua anapambana, na laiti kama angekuwa nacho, mimi sidhani kama angefanya anavyovifanya. Ushaona? Ila ana na Mungu kamtulia shani yake katika nini? Katika riziki ambayo inaonekana leo hii kana kwamba yeye kama anajizalilisha, lakini haipo hivyo. Hajizalilishi. Mimi sichukulii kama anajizalilisha.
Kuna namna huwa inakuumiza watu wakisema wanajizalisha.
Sana inaniumiza sana kwa sababu yani inaniumiza zaidi ya mtu mwingine anavyofikiria. Kwa sababu watoto 7, chukulia watoto, kwa sababu unaona kama mimi kwetu watoto tupo 4. Ushaona? Kwenye watoto 4, lakini ndio hivyo, wengine ndio kama sisi hatujasoma kabisa ile kusoma kusema kwamba usome upambane, unasoma huku unahangaika na biashara nini, ushaona? Kama mimi nimesoma huku nauza karanga, ushaona, nasoma narudi shule nauza mayai, ushaona? Kwa hiyo bwana, kusema ukweli, katika maisha cha msingi kuangalia mtu maisha yake, sio kumzungumzia mtu mwingine. Hiyo inakuwa haipendezi. Unaweza ukakuta unajikwamisha vitu vingine kwa ajili ya kumfuatilia mtu mwingine. Ushaona? Yaani focus sana katika mambo yako. Ushaona? Focus sana katika mapambano yako ya kila siku. Sijui unaelewa bro. Kumsema mwingine kwanza ni dhambi. Anayehukumu tabia ya mtu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Po hivyo yani.
Kuna namna niliona, kuna video niliona actually, Gigi nadhani ulikuwa naye Gigi akampa zawadi ya mawigi yale ya rangi rangi, nikaona baadhi ya watu kidizani kama hawakupendezwa na waliona kama Gigi amempa magigi cheap sana ya rangi rangi, mawigi ya kawaida na vitu kama hivyo, kama mtoto wake. Ile unaizungumziaje kwa wale ambao walikuwa wakimsema hasa kwenye mitandao?
Kusema ukweli mimi kwanza napenda kuitumia kauli moja. Kuna msemo unasemaga kilichomtoka mtu kimemtoka. Sijui unaelewa? Huu msemo una maana hivi. Kuna mtu mwingine huwa anaweza akaongea pembeni na asitoe chochote. Wengine kabla ya hapo hawakutoa misaada. Si ndio ipo hivyo? Lakini yeye katoa kitu kinaonekana si kitu. Wakati sisi hapa tumeona kile ni nini? Ni kitu. Sisi wenyewe tumelizika nacho. Siku ile ndio maana tumefanyaje? Tumepokea. Ndio tunarudi pale pale kumzungumzia mtu mwingine. Yaani wanamzungumzia kama Gigi, kama mtu kwamba kama mbaya, kwa nini atoe vitu ambavyo havieleweki? Haipo hivyo, alichokitoa yeye sisi tumelizika nacho. Kama wewe unaona kwamba yeye hakutoa kitu kizuri, basi wewe jipambanie ulichonacho. Mpe bi mkubwa hichi kilitakiwa nini upewe. Si kana kwamba maneno tu, maneno peke yake sio kitu. Kitu kionekane, umeona? Na sisi kilivyoonekana tumekipokea. Mawigi hapo fresh tu, ushao. Mawigi hapo vizuri tu.
Na sio mawigi tu. Hata alivyopewa na watu wengine vipo vizuri, ndio maana tukavipokea. Na yeye mwenyewe hakuwahi kuongea mama. Mama ulishawahi kumsikia akiongea eti kwamba eti vitu nilivyokabidhiwa ni vibaya? Unaona? Kwanza ridhika kwanza na kile unachopewa, afu mambo mengine yanakuja. Unaona? Walikosa tu nidhamu ya maneno ya kuongea. Wangeongea tu vitu vingine ingekuwa fresh.
Sawa, kuna namna nimesikia story, kuna mtu anaongea naye akaniambia sasa hivi Duche na Mama Shea haongei, kuna jambo limetokea hapa katikati. Nini ambacho kimetokea?
Kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu, sijawahi kukorofishana naye mama. Sijawahi kukorofishana naye. Kwanza yeye ndo alikuwa mstari wa mbele sana kokote napoenda. Yeye anapoenda, kwanza hata nikienda kwenye media, watu wa kwenye media, yeye mama alikuwa anapambana mimi niwe pembeni yake. Hiyo naisema leo na nitaisema. Unaona? Mimi alikuwa anapambana hata nilipofika baadhi ya media tofauti tofauti. Wakitaka kumchukua peke yake anasema kuna mwanangu Duche. Na sehemu yoyote yeye alikuwa kipaumbele kwamba huyu ni mwanangu mimi. Kwenye watoto zangu 7 huyu ni nani? Ni mwanangu. Na hadi akanikabidhi mimi jina la Shea kwamba wewe nini? Wewe ni mwanangu Shea. Akasema mimi nilikuwa natamani sana watoto wangu mmoja wapo basi angekuwa na kipaji. Lakini kipaji hakikuwepo. Ila mimi nakuchukua kama wewe mwanangu kabisa wa kukuzaa. Na kokote nilipokuwa naenda naye nilikuwa naishi vizuri. Yaani naishi fresh kama nipo na mama yangu. Tena ni zaidi ya mzazi. Sijui unaelewa? Kwanza watu wasichokijua ipo hivi. Mama Shea ataongea, atafanyaje, lakini ni mtu fulani ambaye ana moyo safi sana. Sijui unaelewa? Yaani ana moyo mzuri sana. Vitu vya kuongea ataongea. Akichukizwa ataongea, si binadamu, binadamu mapungufu yapo. Ushaona. Mimi naye hatujakorofishana chochote. Na mimi kukorofishana na mtu mzima sasa tu kama mimi najipa lazi. Leo hii mtu mzima aliyenipa mimi respect, umeona? Kunipromote. Twende huku, twende huku. Kwa nini nikwazane naye? Maana yake mimi itakuwa nidhamu sina. Si ndio? Hilo jambo nakataa, sijai kukwazana naye, ushaona. Na kitu alichokuwa anakifanya mama, niseme zaidi. Muda mwingine mimi nipo mbali. Sawa, ananitumia mimi nauli. Mwanangu njoo sehemu fulani. Twende sehemu fulani, mwanangu leo naenda sehemu fulani. Ni watu wangapi duniani wanaweza kufanya vitu kama hivyo? Na wakati naye mwenyewe pia anajitafuta. Lakini ananiona mimi, hakuwa anachukulia tamaa. Huyo. Hakuwa anachukulia tamaa. Yaani yule apendi, yani asichokipenda yeye, apendi yeye awe anaenda, afu watu walioacha nyuma wanafanyaje? Yani wanateseka au wanamlalamikia. Labda nielezee sababu ambayo mimi mpaka sasa hivi na mama hatupo nini? Hatupo sawa. Mama kabla hajaonekana mitandaoni alikuwa na maswaiba. Maswaiba zake katika mashughuli. Twende huku, wanaitaga wenyewe nyumbani kule Mbagala kwetu kule company. Ushaona? Yaani kwamba uwezi ukatoka tu sehemu peke yako unaenda kwenye shughuli. Twende huku kweli wanaenda. Twende huku kweli wanaenda. Twende huku kweli wanaenda. Sasa hivi ashaonekana, anaonekana na Duche. Duche kijana mdogo sana. Kuonekana kwenye media, mimi nalichukulia jambo kubwa, ila mwingine analichukulia jambo kubwa na zaidi ninavyolichukulia mimi. Mwingine anachukulia tu mtu akishaonekana katika media ndo tayari mafanikio tayari. Ushaona? Kwa hiyo ile twende huku twende huku twende huku twende huku. Kwa hiyo katika maswaiba, katika watu waliokuwa wanatamani kummanagement, wakawa wanaona tu kama sometime kama anatembea na dogo anaweza sijui labda asiende au inakuwaje. Lakini mimi sijawahi kukwazana naye. Umeona? Kwa hiyo ndo sababu tu kubwa, hamna sababu nyingine. Ila na mimi nina moyo fulani. Mpaka naonekana katika media, yeye mimi amenisupport. Lakini na Mungu naye ametia shani zake. Kwa hiyo ilivyotokea jambo hilo, mimi nilipaswa tu nimshukuru Mungu. Kwa hapa nilipofikia natakiwa nifanyaje? Niombe support kwa Watanzania, kwa Watanzania. Ndio maana hata kwenye media sasa hivi watu wanavonicheki, bwana njoo tuzungumze. Mbona Mama Shea sasa hivi hatukuoni naye? Sijui nini. Nakuja tunazungumzia jambo kama hilo. Ipo hivyo. Ipo hivyo.
Na Mama Shea sasa hivi ana uongozi mwingine ambao kidizani kama haukutaki wewe.
Siwezi nikazungumza hivyo.
Kwa sababu siwezi nikamzungumzia mtu mwingine. Siwezi nikasema uongozi mwingine haunitaki mimi. Sababu hapo nitakuwa nimewakosea watu wengine. Ila kana kwamba kama ingekuwa kuna mazingira yapo sawa, basi na imani hata mimi pia mngeniona. Ila naona kuna mazingira kidogo hajakaa sawa. Ipo hivyo yani.
Huo unamgusa labda Mama Shea bana, 1 2 3, mbona kuna vitu kama vimebadilika?
Kwa kusema ukweli, mama tangia jambo lile litokee, nikabidi nifanye kitu kimoja. Yeye ni mtu mzima. Yeye ameona vitu vingi zaidi kuliko mimi. Sawa. Jambo lile moja kwa moja yeye alilipokea. Na kulipokea vipi? Ujue kuna rafiki. Ujue unapokuwa na rafiki yako anapokuambia kitu, kuna mtu mwingine rafiki yake amemweka mbele zaidi kuliko hata mama yake mzazi. Hiyo ipo. Yaani kuna mwingine mama yake mzazi akimwambia mwanangu fanya hivi, anakaa, lakini mama kwa nini ananiambia hivi? Anaenda kumshaurisha na rafiki yake, bwana, mama kaniambia hivi. Kwa hapo tayari unakuwa ushaiweka nafasi. Sasa kwa upande wangu mimi naona kwamba ushauri umezidi sana upande mwingine. Kwa hiyo mimi yule ni mtu mzima na yeye huenda ameona kitu. Na mpaka dakika hii mimi siwezi nikamlaumu mama kwamba eti sasa hivi kwa nini mama eti sasa hivi mbona nichukui na nini? Nilipotoka naye ni mbali zaidi ya hapa. Tangia nipo mdogo mpaka sasa hivi. Sasa hivi kimebaki nini? Sasa hivi kimebaki mama ni support hivi. Nataka nitoe video, mama nakuomba uwepo katika video yangu. Inakuwa easy tu. Kwa hiyo mimi naona ipo hivyo yani.
Kuna kazi yote ambayo umeitoa hivi karibuni
Kazi ipo. Kazi ipo, inakuja tu soon. Kazi ipo.
ambayo ni Singeli,
Ni Singeli. Singeli Flavor, tunaendelea kuimba Singeli Flavor, muziki mzuri. Yeah.
msanii ambaye amemshirikisha?
Hapana, hiyo nimepiga tu mimi mwenyewe, mimi alone.
Hauna uongozi, hauna mtu ambaye anakusimamia kwenye muziki wako.
Uongozi rasmi, sina uongozi rasmi. Ila na watu ambao tangia mimi nipo dogo wananiona na kitu. Ndio hao wanaoendelea kunifanyaje, kunipambania. Yaani sasa hivi kama ukisema Mama Shea yupo, wapo watu wananisimamia kwa sababu inafikia hatua sometime kwenye kurekodi watu wanachangishana mtaani. Muziki wetu wa Kiswahili sasa kama kuna mpira, tunachezaga mpira kule kwetu Chandimu. Wewe unataka kutoa kitu? Donei, tunaita donei. Kwa sababu kurekodi nyimbo unakuta sehemu sisi muziki wetu wa Singeli ili mradi uwe mkali, producer 150, 200, ushaona. Mimi 200 kuipata si mchezo. Shughuli kubwa. Bwana ndugu yangu mimi na sometimes mimi nakuwa na 20,000 tu kwenye 200,000. Juu unaelewa kaka? 20,000 kwenye 200,000. Watu wanachangishana kabisa ile. Duche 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 duche. Vipi duche? Bwana vipi? Sometimes muda mwingine unashindwa kabisa yani. Mjue muziki 200,000 nitaitolea wapi? Unaenda kwa mwana, oh bwana hivi. Ah poa. Yaani anatoa 2,000, mwingine anakuja anatoa 3,000, 5,000. Baada ya wiki mara ipo 50,000. Sawa, inaenda wiki ya ngapi? Ya pili hivyo. Maisha yanaendelea. Yeah.
Ni nini ambacho unakitaka kwa Watanzania?
Sapoti, kushauriwa, napenda kushauriwa. Tofauti na sapoti, kwanza napenda sana kushauriwa. Hata isiyo tofauti na muziki, mimi napenda ushauri. Kila ushauri wa mtu naupokea, afu mimi ndo nakuwa na maamuzi sasa. Kwa hiyo kuna mwingine ujue, sio kila mtu anacho. Mwingine anakupa ushauri, bwana fanya hivi. Kuna mtu mimi namjua, kuna sehemu nyingine mimi nimefika, sawa. Kuna mtu tu ananiambia, kuna mtu mimi namjua bwana. Huyu mtu huyu atakufikisha. Nikifika kule kweli bwana, nimeona kitu bwana, una kitu. Nikitoka pale nafanya kitu, ndugu yangu sasa sikiliza. Chukua hata hii shilingi 10,000, ongezea katika majambo yako. Na mimi naitia banka, nafanya mambo yangu. Kwa ushauri unamfikisha mtu mbali. Cha tatu, napenda kuwa na management nzuri ambayo inapenda mtu aende na wao wajue wanafanyaje katika mziki huu, kwa sababu si lengo letu mziki wetu. Hicho ndio kitu cha kwanza. Mziki wetu kufikisha wapi? Mbali. Kwa napenda kuwa na management. Management yani kabisa ya kusema kabisa bwana wanaamini mimi ninachofanya. So management inasuasua, inaingia na kutoka ile. Kusema kweli lazima tu inakuwa nini? Yani mambo yanakuwa hayapo sawa. Ila management ambayo yani ipo sahihi, fanya kitu, fanya hivi, tunafanya kitu. Tamshukuru sana Mwenyezi Mungu nikipata management ambayo ipo sawa katika mziki wa kupambania mziki wetu kwenda juu zaidi. Tashukuru sana.
Sawa.
Kwa kumalizia, uwatajie mitandao yako ya kijamii kama namba za simu kwa yule ambaye atataka kukusaidia, lakini pia si mbaya ukawaacha na kionjo. Mimi nakukabidhi mic ndugu yangu, malizia nao kabisa. Shika kabisa, malizana nao.
E bwana, mimi namba zangu za simu 06 81 49 25 16. Ukinipigia tu unanipata. Hiyo ni Airtel. Ukinipigia tu unanipata Duche Music. Nyimbo yangu niliyoitoa inaitwa Wewe, ila bado sijaipandisha, ila nitaipandisha soon. Siwezi sema kila siku ndo nitakoma, kwa mapenzi jauwe dada nitayashindwa. Ote nangara univunje tu yangu heshima, si ulinidanganya eti yo unanipenda. Ombele sio ni gari kubwa tochi moja, nimefumba mboni lakini naiona shida. Ombele sio ni gari kubwa tochi moja, nimefumba mboni lakini naiona shida. Na hapa na nyingine sawa. O mama jila, mama jila we mama, we mama jila, sikia. We mama jila, mama jila ii, we mama, we mama jila. Langu jicho yake mboni maji yamejaa, misofuniko kufunika kufunua. Langu jicho yake mboni maji yamejaa, misofuniko kufunika kufunua. Kutwa narudi usiku na tena nimechoka, sihitaji bifu, najipumzisha. Kutwa narudi usiku na tena nimechoka, sihitaji bifu, najipumzisha. Wanangu we, asante.